Mechi inayofuata unaizungumziaje? Mnakwenda ugenini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mara mwisho walioondosha hapa kwa Mkapa. Safari hii vipi?
Yani binafsi kwa mfumo ambao tunaenda nao kama nilivyokuambia saizi. Maana Simba saizi kuna kiza kizito kimetanda. Sasa ili wingu lisipoondolewa hatuwezi kufanikiwa. Tusidanganyane, lazima tuambizane ukweli kwa sababu kuna wapo mashabiki wa Simba kwa ajili ya kuwakingia kifua viongozi, wapo wanawakingia kifua. Lakini nimeona baadhi yao wengine mpaka jana wameamua kuweka silaha chini kusema ukweli. Wapo ambaye nawafuatilia sana, wapo nimeona wameamua kuweka silaha chini kusema ukweli. Unaambiwa siku zote unapoficha maovu, mwisho wa siku unakuja kuadhirika. Sema ukweli ili mradi watu wagundue shida iko wapi waifanyie kazi. Lakini leo hii watu wanakaa tunapiga kelele fulani fulani, lakini kuna baadhi ya watu wanawaacha. Watakuwa wasema ukweli. Wanakosaje kusema ukweli? Maana ni kuwakosea Watanzania, kuwakosea wana Simba. Sababu brand ya Simba inataka kushuka na kati iko juu. Sasa unaipandishaje brand afu ukaishusha kizembe? Lazima uisamini brand ya Simba. Kwa hiyo naamini yeye akitaka kufanikiwa kwenye malengo yake. Sababu Dewji mimi namfuatilia kwenye mikutano ya Simba tunakutana, amesema anataka kushindana na vilabu vikubwa. Sasa unataka kushindana na vilabu vikubwa kwa mpira huu? Unawezaje kufanikiwa? Huwezi kufanikiwa. Lazima uwe na maamuzi magumu. Yeye anatoa pesa zake, anatakiwa azionee zile pesa uchungu. Asitoke kwenye media kutangaza mimi naiendesha Simba kwa hasara. Sawa, usitufishe vitambaa vyeusi. Sisi tunajua kwamba Mo anapata faida ndani ya Simba sababu bidhaa zake anauza kuliko mfanyabiashara yoyote kwa Tanzania toka aingie Simba. Hiyo haina ubishi. Kwa hiyo asitangaze kwamba anapata hasara ndani ya Simba, sio kweli. Anatudanganya sisi wana Simba. Sisi tunapenda timu yetu na ndio maana hatupendi bugu, ndio maana anapozungumza sisi hatumjibu. Tunakaa kimya kwa sababu tunachokihitaji sisi furaha, na furaha tunaipata. Umeona bwana, yeye anapozungumza kama mind game sisi tunamwacha. Hala kuna watu wengine ambao anawaambia sio sisi. Lakini kwa hichi kinachoonekana sasa hizi, manake anajibu kwa vitendo. Timu ifanye vibaya, mrudi kwenye kauli yake. Bwana, wale watu wa Simba wanaosema kwamba ipo siku atawataja, wanakwamisha transmission, manake hao watu wanatakiwa waondoke ni kina nani? Ndio mwisho wa picha bwana Mo, timu hii hapa kama anavyotaka yeye. Manake atakuwa akabidhiwe timu kama fungu la nyanya. Hicho kitu hakiwezekani, lazima ufuate utaratibu. Kwa hiyo afuate utaratibu ili akabidhiwe timu. Kwa sababu haiwezekani mpaka leo miaka mingapi? Toka 2017 mpaka leo miaka mingapi? Mchakato haujakamilika. Ni kitu cha ajabu. Umeona bwana? Lazima ujitathmini, mimi nahitaji kitu fulani. Siwezi nikakaa zaidi ya miaka 10 kitu hakijakamilika. Na kati ni sehemu zilizobaki ni ndogo tu za kuzikamilisha. Zikamilisheni, twende kwenye mchakato moja kwa moja. Sisi tumekaa saizi tunasubiri hisa zetu. Lakini hizo hisa tunaona zinaelea tu kwenye maji tu kwa sababu timu inashinda na nini? Basi leo mara mashabiki bora, watu wanafurahia tu. Lakini mchakato utakuwa ukamilike, tujue mchakato umekamilika vipi na tunaenda kupataje hisa ili biashara ifanyike. Umeona bwana? Sio tu saizi unamuona Mo kwamba hapa kuna Mo Extra, hapa kuna Mo Extra, sawa, huku kuna Mo Foundation. Umeona bwana? Sasa hivyo vitu vinatakiwa vyote viwepo kwenye biashara, maana atakuwa alipe, anapoweka zile nembo zinatakiwa zilipiwe ndani ya klabu. Lakini mpaka leo hii hakuna kiongozi atatuambia kwamba nembo hii iliyowekwa hapa Dewji ameweka kiasi fulani. Umeona? Hakuna. Kwa sababu gani? Maana yake hawataki kutuambia ukweli, wanaendelea kutufunika vitambaa vyeusi kisa kwamba watu wa Simba hatuzungumzi. Umeona bwana? Lakini tuna uchungu wa timu yetu. Ila kwa sababu tunahitaji mafanikio na Mo amefanya kazi kubwa kuifikisha Simba hapa, anatakiwa asimame kweli kama anavyosema kwamba anahitaji ashindane na vilabu vikubwa barani Afrika. Asimame kweli ashindane navyo, na tayari anaonekana anaweza. Lakini mwisho wa siku anaonekana watu wake aliowaweka wanamwangusha, lakini anashindwa kuwaondoa. Kisa wao walimpigania yeye kufanikiwa kuwepo hapa, na ndio sababu anashindwa kuondoa. Wapo watu ambao wamempigania yeye kuwepo hapa, ndio maana anashindwa kuwaondoa, lakini atakuwa atumie maamuzi magumu awaondoe, au ape vitengo vingine tu vya kimaisha vipo, lakini wasing'ang'ania pale Simba. Yeah.
Kuna machungu sana na Simba.
Na machungu sana. Ni kwa hivi vitu sivizungumzi kwa sababu nimeviweka tu kwenye kabati, lakini leo naamua kuvizungumza. Mwenye kuchukia atachukia, lakini siku zote ukweli unauma. Lazima tuseme ukweli. Tulipofikia sio sehemu sahihi.
Tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wakilalamika sana mara baada ya mechi kwamba hawatakuja uwanjani. Kwa upande wako hili limekaje?
Kutokuja uwanjani mimi nasema sio jambo jema. Ya, kutokuja uwanjani sio jambo jema, maana tutaendelea kuonyesha sasa kwamba hii timu sasa hivi imekuwa ya wahuni. Hii timu imekuwa ya kawaida. Yaani kususia ni sehemu ya kuonyesha viongozi, lakini tusisusie kwa kiasi hicho. Ya, sisi tuje uwanjani, sisi malalamiko yetu kuna sehemu ya kuwafikisha na yakasikika. Wanachama wana mamlaka yao. Umeona bwana, wao ndio wameweka viongozi. Umeona bwana, lakini mashabiki wanaposema kwamba tunasusia kuja uwanjani kutokana wanatoa pesa zao, wanaongea kwa uchungu, lakini sio jambo jema. Kwa mimi siafiki. Ya, siafiki kwa sababu tutakuwa tunainyong'onyesha timu yetu zaidi. Ya.
Vipi kwa hamasa ambazo anazifanya Ahmed Ally? Wamesika pia baadhi ya mashabiki kutokea Mbagala wakisema kwamba watampiga mawe akienda kule. Kwako umekaje?
Watamuonea. Ahmed Ally anafanya kazi yake ipasavyo. Mimi binafsi nimpongeze, nimpe maua yake kwa sababu mechi ya dabi alikimbia, alishindwa kuzungumza baada ya matokeo yale magumu. Kila mmoja aliumia na yeye alikimbia. Umeona bwana. Lakini yeye anafanya kazi yake. Umeona bwana. Wachezaji pia watakuwa wafanye kazi yao. Viongozi nao watakuwa wafanye majukumu yao yanahitajika kwa wakati. Umeona bwana. Sasa yeye Ahmed Ally mumpige mawe, ana shida gani? Anakosa gani? Ahmed Ally anacheza. Anacheza namba ngapi Ahmed Ally?
Ahmed Ally yeye yupo upande wetu wa kutuhamasisha ili twende tukaujaze uwanja. Leo hii tunapata tuzo ya mashabiki bora. Tumeipataje? Maana yake hamasa zake pia zimechangia.
Kispika kimechangia.
Imechangia sisi kupata ile tuzo ya mashabiki bora. Anafanya kazi kubwa sana.
Lakini anapata wakati mgumu sana.
Lazima apate wakati mgumu. Shamba linaposhindwa kutoa mazao kwa wakati, ule mlinzi wa pale lazima atasemekana kwamba wewe kuna vitu unavitumia hapa. Haiwezekani ule na mwenzako tuliokuwa karibu hapa tumelima pamoja, anavuna, anatoa gunia 10, mimi napata gunia 5. Na kati eneo nilolima mimi kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo unaosimamia inawezekana pengine chakula unakiuza. Yeah. Kwa hiyo lazima apigwe mawe kipande hicho, lakini asivunjike moyo. Na hawa wenye dhamira kumpiga Ahmed Ally nawaambia wasifanye hilo jambo. Kama wana nia hiyo, waende wakapige viongozi wa klabu waliochaguliwa na wanachama.
Sio Ahmed Ally.
Sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ameteuliwa tu. Hata saa 8 usiku Ahmed Ally anaambia bwana wewe kazi basi. Na hana sehemu kwenda kujitetea kwa sababu yule ni mwajiliwa. Lakini viongozi wa Simba sio waajiliwa. Wamechaguliwa na wanachama. Kuwatoa manake lazima ufuate utaratibu ndio uwatoe. Lakini Ahmed Ally hamna kufuata utaratibu. Hata kesho tunamwambia kaa pembeni. Kwa hiyo huyo wasimhukumu. Anafanya kazi yake ipasavyo. Hana kosa hata kidogo.
Na wale ambao wanamtaki Mangungu?
Hawa wanataki Mangungu, wanatakiwa wamfuate Mangungu alipo. Sawa, wamfuate Mangungu alipo, anapoishi wanapajua. Wasikae kwa ajili ya kumfuata Mangungu. Mangungu anajulikana anapokaa. Mangungu anakaa wapi? Anakaa angani. Kama wana uwezo huo wakaonyeshe nyumbani kwake. Mzee Dalali kwenye utawala wake kuna baadhi ya mambo kidogo hayakwenda sawa, watu walimfuata nyumbani kwake. Sawa? Walifanya hayo matukio. Wenzetu wananchi walimtoa Mchunga madarakani, aligoma kutoka. Lakini mwisho wa siku hakuiachia klabu tena, ameachia akiwa nje ya nyumbani kwake. Walimfuata kwa wazazi wake, walikwenda. Kwa hadi maamuzi magumu watakuwa wayafanye, lakini wasifanye kazi ya kusema tunamsubiri uwanjani tumpige mawe. Sio solution. Kuna njia sahihi za kupitia kuwatoa viongozi. Kwa mimi binafsi siafiki hivyo vitu. Ya, wanachama tukae chini tuangalie tunafanyaje. Wale tumewaweka sisi. Tuombe mkutano wa dharura tukaondoe. Ukiona kiongozi haendi sawa na mnachokihitaji, mnashindwaje kumuondoa? Mnafuata utaratibu. Bwana wewe tumekuweka hapa na ulikuja kuomba kula mwenyewe, kwa mikono nyuma. Naomba kula zenu. Nitaenda kufanya 1 2 3. Leo hii timu inafanya hivi. Je, kuna cha maana ulichokifanya hapa? Anaondoka madarakani. Utaratibu upo. Kwa nini tushindwe kumuondoa? Lakini tusitumie silaha. Maanake mwisho wa siku utaenda kulala sehemu ambayo hujatarajia. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi kwenye jambo hilo nawaomba wanachama tutumie sehemu yetu sahihi ya kuomba mkutano wa dharura haraka iwezekanavyo. Kama hao viongozi hatuwahitaji tukaondoe hapo kwenye mkutano. Lakini tusiende kukaa pale uwanjani tukapiga mawe, sio dawa ile. Ya, ile sio dawa. Nimeona pale purukushani jana za polisi. Mimi natoka pale naona purukushani pale watu wanakiwa wanafukuzwa. Mimi siwezi kukaa pale sababu najitambua. Siwezi kukaa. Kweli nina hasira, sio kwamba sina hasira kwa yale matokeo, naumia, lakini natakiwa nitumie utaratibu kumuondoa yule kiongozi. Lakini sio tu unakaa napiga kelele fulani simtaki, fulani simtaki. Ni kitu hakiwezekani. Umeona bwana? Sisi wenyewe ndo tumemweka, tunatakiwa tutumie njia sahihi ya kumuondoa. Mangungu kuondoka inawezekana, hata saa 8 mchana Mangungu anaondoka. Lakini kwa utaratibu unakuwa sahihi. Ya, huwezi kumuondoa kwa maneno. Ya.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana. Sisi tunalalamika, sisi ni watu wa mpira. Yaani ndio maana nakwambia utofautishe maji na maziwa huyu. Ni vitu vile tofauti. Sawa? Maji atakuwa maji na maziwa atakuwa maziwa. Sawa? Pamoja wote ni mepesi, unaona kama maji, lakini utofauti. Ushaona? Wao wenzako wamefungwa, lakini wanakuambia timu yetu imeongoza umiliki wa mpira. Sisi tumepigwa na Kaizer Chiefs goli 4 pale. Tulimiliki ball position ya asilimia ngapi? Asilimia 75 unamiliki mpira kwa 25. Lakini mwisho wa siku umekula kamba 4. Sasa una faida gani?
Lakini performance ya Young Africans umeiona ilikuwa bora zaidi.
Sasa performance bora na matokeo. Sasa performance bora umekula kamba 3 unaniambia performance bora? Mimi nitakuelewa.
Mfano jana mngecheza vizuri sana, alafu performance iko juu, mkapoteza. So ungesemaje?
Na ingetuuma pia. Performance ingekuwa juu tungekosa matokeo uwanja wa nyumbani ingetuuma pia. Yeah. Mimi siwezi kufurahia performance peke yake. Mnafurahia performance na matokeo yapatikane. Hatuwezi kufurahia performance peke yake. Sisi ni watu wa mpira. Sisi tunapenda burudani. Sio tuone magoli tu. Sisi tunapenda burudani. Magoli yapatikane na burudani ionekane.